Kushinda ukigeuza maneno hapa ndakupiga makofi saa pia wewe. Umesikia? Mimi sikumwambia nataka bwana.
Kama unataka tupigane Tutapigana saa hii kama unataka tupigane.
Unaona huyu mama, last time vile mimi naye tulipatana.
Last time?
Yeye ndo aliniita.
Maadhe.
Mimi si mimi nilienda kumwambia sijui bwanangu ana pesa ama ana nini. Alijua si of course alijua sina job. Yeye ndo alinioffer job. Tufanye business na akaniambia title deed kwa sababu inafuatwa nimwekee title deed. That is the only thing nilijua kuhusu title deed. Hao walikuwa wanafuata title. Akaniambia mimi nikae na title deed kwa sababu wengine ni unlearned. Mi stories za sijui kumwambia bwanangu hakuna, yeye ndo alioffer.
Na wakati nilikwambia hivyo, niliongezea nikakwambia aje kuna deal unataka tufanye na wewe na ukakubali.
Angela yeye ndiye ako na title deed, sawa sawa. Na akipeana hii title deed itabaki mtu mwenye atakuwa na makosa ni mama Stella. Lakini kwa sababu sasa Angela pia ni kama kuna kitu ambaye imeanza kumea ndani mwake, sasa itabidi waweke kwa kikapu moja.
Hello hello guys, mazala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kwa tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys, unajua pia watu wenye wanapenda kutrade manzi hapo chini ya comment section kuna link, ingia hapo sign up alafu anza kutrade. So unajua tumetafuta Angela amefika kwa hapa hivi. Unajua daktari umefanya kazi mzuri na amekuja haraka sana, unaelewa? Yeah, so Angela umekuja hapa hivi na kuna mambo inaendelea tunataka tukuulize kidogo, sawa? Yeah, unajua pia daktari akimbiliange maneno, unaona? So lazima tuende step by step. Kwaje kwanza?
Mimi niko poa. Currently niko tu sawa in short.
Uko sawa? Oh, sasa unakaa na nani? Unakaa na mzaya ama unakaa
No, singekaa na mzai since hakuna kitu amefanya yet, so niko kwangu sahi.
Kwako?
Yeah, nilichukua watu na naishi peke yangu.
Kwa sababu gari ilirudi sasa mahali nini harusi haitafanyika.
Nilikwambia haka nikaruka njia.
So ulikuwa unanidanganya?
Haka nikaruka njia hukusikia.
We, si niliwaambia mtajisort.
Nilikwambia.
Wewe tulia.
Utatulia wewe.
Sasa reason nimekuja hapa ni mnituse, mnipigie kelele ama nishakuwa mtoto sasa. Sifai ku make my own decisions.
Si ile siku nilikwambia kama ni kazi hauna, kuna venye tunaweza organize hata Stella kutafutia job.
Sasa by the time kazi inapatikana sasa ningekuwa nakula mawe ama. Sasa mbona washaanza kuniita makiruka njia? Si wanafaa kwenda kuishi kwa mzai kama hajatoa mahari, hatuja agree tuna get married lini.
Nilikuwa na mpango, nilikuambia nilikuwa na mpango. Hebu
Tunajua story yote.
Sema umeruka juu kagari kameenda.
Wacha kujifanya hujui.
Hakuna.
So za whole year na nusu tumekuwa tukipanga the same thing hadi saa hizi. Kwani nilikuwa nafaa kuja kwao kama hakuna kitu umefanya? Sasa niko kwangu naishi kwangu.
Kagari kalienda mapenzi ikapungua.
Ulienda kwa Roni kama hajatoa kitu, mbona usiende kwake?
Hiyo ilikuwa agreement yangu mimi na Roni.
Na sasa kuna mahali pengine unapelekwa. Hebu maliza kuongea.
Sasa tumekuleta hapa hivi tunataka uongee na daktari umjibu maswali zenye atakuuliza. So daktari yako hapa.
Yes. So habari ya mtoto yangu?
Niko poa sana daktari.
Salama. Unaendelea aje?
Niko poa kabisa.
So umesema saizi unaishi wapi?
Niko kwangu saa hii.
Kwako wapi? Kwako wapi?
Mwacha niongee na yeye. Ni nani anakulipia hiyo nyumba ambayo unaishi ndani?
So am I supposed to answer that? Like hiyo ni business ya mtu Wewe shut up.
Wewe si ujibu tu swali. Wewe jibu swali umeulizwa swali na daktari.
Acheni kumuingilia.
Hakuna haihusu anyone hapa.
It's a simple question.
Sana. Unamjua sana. Mbona
Hata asipojibu daktari atatupatia jibu.
Si awajibu.
So hujui.
Umepewa nafasi.
Msinipe pressure ama nitoke niende.
Haya sawa. Daktari, tuambie tu kila kitu sasa.
Yes. So Angela, so mambo ambayo imekuleta hapa ni kwamba kwa upande mmoja wewe ni victim, kwa upande mwingine wewe pia umedhulumu. Sawa sawa, hii ndio imetuleta hapa na itategemea vile utarespond, na itategemea vile utajibu maswali ndio tujue kwa upande gani, ama ndio sisi wenyewe tujue kwa upande gani. Sawa sawa, kwa sababu kila kitu iko wazi na hata nimeshaelezea wenzako hapa, ndio maana hata wakati unajibu wewe ndio unaonekana mjinga kwa sababu tuko na jibu already. Sawa sawa, tunajua kwamba Mama Stella ndio amekuwa akikuhifadhi kwa hii muda mfupi ambao umekuwa ukiendelea. Sawa sawa. Na tunajua yeye ndiye amekuwa akikusupport kwa hii muda mchache ambaye imepita, na kuna vitu mingi amekuahidi. Sawa sawa, na kuna title deed mpaka wewe ndio uko nayo ama wewe na yeye ndio mnajua mahali iko. Hiyo ni swali ambazo nilikuwa nataka ujibu mwenyewe, lakini kwa sababu ya ni kama ni kiburi, sasa ikabidi nikujibie ndio ujue ambapo mahali ambapo tunaelekea. Sawa sawa.
Kuja kunitangaza sasa.
Mimi hata nashangaa hizo vitu daktari anatoa wapi?
Ulikuwa unafanya ndo ukuje. Anatoa wapi na si nimekupata hapa. Ulikuwa Tulikuwa tunaongea hivi wote ndo
Sijui anatoa wapi? Daktari, hizo vitu zote umetoa wapi? Hebu tuelezee vizuri.
So ni ukweli.
Yeah, okay. Ni ukweli.
Vitu ni gani?
Ni ukweli, yeye ndo analipa rent as Huyo.
Nani analipa rent? Mama ya Stella.
Vile tulitoka hapa the other time.
Sasa na daktari amejuaje basi? Unaona sasa?
Sasa nimepata huyu hapa, si yeye ndo amewaambia.
Hajatuambia, daktari ametuambia.
Anitoe kwangu wapi?
Mimi sijakumtoa kwako.
Nilikuwa kwetu.
Mimi
Alinitoa kwetu akanipeleka kwangu.
Yeye mwenyewe alikuja kwangu na akaniambia wewe uko na shida mingi sana, mali yako yote imeenda.
Achana na mimi pia wewe.
Ndio maana sasa
Ndakaa kwako ni kule mapenzi.
Dad, nimekuwa nikikwambia love is not enough.
Sawa, so Angela.
Huyu msichana mimi namjua.
Nyinyi ndio mmeshinda hapa mkiongea juu ya love.
Daktari endelee kuongea.
Angela, bado niko kwako kwa sababu uliamua kunyamaza, wacha sasa mimi mwenyewe nikuelezee. Ndio je mahali maneno inaelekea na mahali maneno imefika. Hiyo mambo yote ambayo Mama Stella amekuahidi na mpaka akakupea title deed ndio umuamini zaidi, ama ndio akakwambia kwamba kuna mali mingi inakuja zaidi ya hii title ya hiyo nyumba ya Stella, ndio muamini zaidi. Kuna vitu ambazo alikuwa amekuahidi na kuna deals alikuwa amekuambia nataka nikupeleke mahali, kuna mchezo fulani ambayo mnaenda kufanya na mpate mali zaidi kuliko ya hiyo hata ya title deed. Sawa sawa. Na mtu ambaye alikuwa anakupeleka ama ule mzee ambaye alikuwa anakupeleka ndio mtoe mahali kwake, ni baba ya Stella. Sawa sawa.
Eti baba ya?
Nini?
Baba ya Stella ndio alikuwa anakupeleka kwake. Sawa sawa.
Ni nini mnataka na familia yangu tafadhali?
Yes.
What do you want?
Na kabla mfike hapo, na kabla
Mtapewa tu time.
Na kabla hata wafike hapo, kuna pesa ambazo alikuwa ameshapewa na Baba Stella.
Baba Stella.
Aende atafute mwanamke.
Aende atafute mwanamke.
Aende atafute mwanamke amletee.
Na akaona tu
Na huyo mwanamke sasa ilikuwa wewe ndio ulikuwa unapelekwa. Sawa sawa. Na baada hata hiyo kando na hiyo pesa, hizo mali ambazo angekupeleka huko, mfaulu labda kwa njia moja au nyingine mchukue, na already kuna zingine alikuwa ameshachukua. Lazima tu hakuna chochote angacho mngepata. Sawa sawa, kwa sababu yeye nia yake ilikuwa ni apate tu mali kutoka kwa hiyo mzee.
So wewe ulikuwa ushaanza kuniuza.
Mimi sijakuuza.
Hujasikia vile kitu daktari amesema?
You are there for money.
Wewe usijaribu kunidanganya. Kazi yako ni kushinda kukitutumia. Shida yako ni gani?
Haki, sijakuuza, achana na daktari.
Mimi nilikwambia nataka bwana.
Daktari ni uongo.
No, nilikwambia nataka bwana. Kumbe hata ushalipo kuniuza.
Hebu nikuulize
Sijui nini. Kazi yako ni kushinda
Wacha usimpige. Usimpige.
Si tuko tunafanya
Niache pia wewe. Kutumia watu.
Hata wewe niache, hata wewe niache. Si tunafanya
Ile mali mlikuanga nayo.
Uliniambia aje? Uliniambia huyu mzee wako ana nini? Ana pesa.
Mimi nataka bwana.
Mwenyewe ukakuja kwangu ukaniambia, aliniambia wewe mwenyewe hauna pesa.
Ati nini?
Kwa saa na mimi nikamchukua
Dada naga
Wewe.
ile nyumba unaishi.
Ngoja madhe aelezee please. Madhe bro tulia kwanza.
Ananitegemea anaga do.
Madhe tuelezee tusikie.
Mimi mwenyewe ai alikuja kwangu akaniambia hana huyu mzee wake hawana chote.
Hata
Hawana chochote.
Wewe uliniexpose.
Ile shinda wako nayo ni mruhusu nimkodishie nyumba, nikuwe namurisha hapo na watoto wake. Na ndivyo nini?
No, si mimi nilikuambia. Ona, Acha kushinda ukigeuza maneno hapa ndakupiga makofi saa pia wewe. Umesikia? Mimi Mimi sikumwambia nataka bwana.
Ah, wewe wacha.
Tutapigana saa hii kama unataka tupigane.
Unaona huyu mama, last time vile mimi naye tulipatana.
Last time?
Yeye ndo aliniita.
Madhe.
Mimi si mimi nilienda kumwambia sijui bwanangu ana pesa ama ana nini. Alijua si of course alijua sina job. Yeye ndo alinioffer job. Tufanye business na akaniambia title deed kwa sababu inafuatwa nimwekee title deed. That is the only thing nilijua kuhusu title deed. Au walikuwa wanafuata title. Akaniambia mimi nikae na title deed kwa wengine ni unlearned. Mi stories za sijui kumwambia bwanangu yeye ndo alioffer.
Na wakati nilikwambia hivyo, niliongezea nikakwambia aje kuna deal unataka tufanye na wewe na ukakubali.
Nilikubali kwa sababu ni deal. Mimi sikukwambia nataka kuolewa.
Unaanza kuruka Nakuweka vizuri, unakula vizuri, watoto wako wanasoma, alafu unaleta kierere yako hapa.
Uliniambia ni deal kwa sababu ilikuwa inafaa kufanya biashara. Wewe kazi yako ni kushinda
Ya kumtoa wapi?
Ya kumtoa kwangu.
Nimtoe aje?
Ah, na wewe usishinde ukisema nilitolewa kwako. Nilikuwa kwako.
Saa hii ni pesa, sio mapenzi wewe. Acha hata wewe.
Ubaki bila mtu wewe ndio ujue
Haya, sawa.
Mimi hakunitoa kwako.
Moja moja ongee, tuna waste time hapa. Hebu shika hii nywele yako.
Ukiniambia nilitolewa kwako, nilitolewa kwako pia wewe. Nilitolewa kwako. Nikiwa kwetu ulikuwa unakuja kujua kwenye niko.
Aje na wewe mwanamke anatoka kwako.
Okay, juu tangu nitoke kwetu umejua kwenye niko.
Ukamtoa. Wewe.
Mimi sijamtoa, ni shinda Sababisha akatoka kwako.
Sasa dad, si upeane nywele ya wenyewe.
Enda.
Hiyo nywele hata si yako umeshikilia.
Shinda, shinda, shinda.
Patiana nywele ya wenyewe.
Shinda.
Kwa sababu huyu bado huyu
Hata wezi afford nywele kama hii kununulia msichana.
Wewe ongea tu.
Enda.
Ongea, nitakupata.
Shinda, nimetoa.
alikuwa anasema anamlipia mahari. Kumbe hakuwa na do.
My God.
Shinda.
Nitakupata tu.
Hebu daktari anaongea. Mnapiga kelele, nyamazeni.
So Angela, Angela.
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 Yes.
Habari ya wewe?
Poa, niko sawa tu.
So kitu ambacho imetuleta hapa ama kitu ambacho imekuleta hapa, kwa sababu hata najua mwenyewe uelewe vile umefika hapa, hakuna mtu ambaye amekupigia simu, umejikuta kwa mkutano, sawa sawa. Kitu ambacho imekuleta hapa sio mambo ambayo mnafanya na Mama Stella ama deals ambazo mmeorganize ama hiyo rent ambayo unalipwa, sisi hatutaki kujua hiyo mambo yote. Ile kitu imekuleta hapa ni hiyo title deed ambayo Mama Stella alikupatia, na kwa sababu iko kwa mikono yako, na kwa sababu nyinyi wawili ndio mlikuwa nayo wa mwisho, hiyo tu ndiyo maana tumekuleta hapa, na hiyo ndio sababu kubwa ama sababu kuu kwa sababu kwa nini uko kwa hii mkutano. Sasa ungefanya juhudi kama unaweza tu ondoka, kwa sababu hujakuja nayo, uende ukuje nayo at least hiyo title deed, at least tuongee
Akuja na nini? Gani?
Yangu.
Ajaribu, ajaribu.
at least tuongee kama ako nayo, alafu baada ya hapo ndio hii mambo ingine nijue vile
Jaribu.
Hebu ngoja.
nitashughulikia. Sawa sawa Angela.
Sasa hata hakuna mtu anaweza niambia kitu. Unanipigia kelele kwa masikio, jaribu jaribu. Mbona
Nakwambia jaribu kupeana
Sasa
kwa nini
hiyo title deed.
Huyu anakoga kichwa ngumu.
wewe unaona wewe na wewe nyamaza, watu wazima
Bro, huyu anakoga kichwa ngumu sana. Namjua.
Hiyo kesi mko nayo
wakiongea unanyamaza.
Wewe tulia.
mtajisort. Mimi nataka tu title deed yangu please.
Dad, usiwachane naye, dad, umesikia story
Ai,
Tulia.
yake, wachane naye.
Kuna kitu nafuatilia.
Bado unamfuatilia. Dad, wewe pia ni kama uko na wewe pia ni kama uko na issue.
Anafikiria anarudi kwake, hakuna asahau.
Sawa.
Tafuta ndoo mzee, tafuta
Uko na issue.
Nitawapata.
ndoo kama unataka msichana, tafuta ndoo
Haya, tulia.
Mashida mkiongea kwa vitu hata
wewe.
Nitawapata.
haziwahusu.
Haya, sawa, unasema aje?
Mnaongea ni title deed mzee.
Mzee unasema aje nitupee daktari time ongea?
Wacha nyamaze for now.
Unasema aje mali?
Anyamaze. Anyamaze.
Sasa
Kameenda, nilimwambia kitambo nikaruka njia, hakusikia.
Nimeshtuka sana. Wewe achana na mimi.
acha nikuulize Mama Stella.
Ametoka
Achana na mimi.
Wewe mliachana na Baba Stella.
Yes.
Sasa so mnaongeanga na Baba Stella, wewe ndio ulimwambia juu tuliachana na wewe, acha nikutafutie msichana mwingine.
Tunaongeanga na yeye.
So wewe ndio ulimwambia unamtafutia msichana?
Juu niliona ni mimi nilimwambia juu
Hata una adabu.
Eh?
niliona anakaa ubweke sana. Kutoka tuachane hajakuwa na mwanamke.
Nani anakaa upweke?
Oh, kwa
So
Hukumrudia?
Basi mara moja.
sababu wewe unataka kijana.
hapana.
Kwa sababu
Mbona
Hey.
wewe unataka kijana.
hukumrudia? Mbona hukumrudia juu mliachana?
Singemrudia juu amezeeka.
Hey.
Na wewe umejiona.
So ulimwambia unamtafutia msichana mdogo?
Wewe ni mdogo.
Mi mwenyewe ni yeye aliniambia nimtafutie msichana nikakubali.
Hakuna pesa alikupea?
Alinipea.
Mbona hukupea? Mbona hukuambia hiyo basi hiyo story?
Sasa si nilikuwa kwa process.
Lakini madhe, mbona uko na tamaa?
Si ni ameruka, amekimbia.
Ulikuwa kwa process.
Mbona umekimbia?
Unaona huyu mama tangu toke hapa tumepatana na yeye 3 times na hakuna siku ushai mentionia.
Mimi nilikuwa kwa process ya nimwambie.
So ulikuwa ushaniuza na umepewa do,
Hawezi kuambia.
Mimi sijakuuza, sijakuuza.
mbona huku niletea hizo do ni ulikuwa unaniuza na ulipatiwa. Kwanza hata hiyo title deed sikupatii pia wewe.
Sijakuuza. Sasa na mimi wacha nikwambie, title deed utanipea.
Sikupatii. Unaona hiyo?
Hiyo title deed ni yangu.
Unaona wewe nyamaza, mimi naongea na wewe.
Title deed utanipea.
Kuna title deed ulinipea?
Title deed utanipea.
Title deed ni yangu.
Kuna title deed ulinipea ndo nakuuliza.
Nakwambia aje kwa taarifa yako, title deed utanipea, eh?
Na pia wewe ndo nimekuambia. Unaona hizo pesa ulipatiwa?
Hapa si tafadhali, title deed
Kumbe na mambo zenu.
Unaona hizo pesa ulipatiwa ukakula, ulikuwa umeambiwa unipe.
utanipea.
Inaenda kuuza hiyo shamba nikule hizo title deed.
Pesa si yako.
Kazi yenu ni kula kunila.
Pesa si yako na sikuwa napewa nikupee.
Mshinda mkinionjesha utajiri hapa.
Hiyo ilikuwa ndiri yangu.
Sikupatii hata hiyo title deed, hata
Mimi ni mtoto mzuri
Tunamwonyesha
unaniambia.
sana.
utajiri.
Si kazi yenu kushinda mkinionjesha utajiri.
Title deed utanipea.
Sikupatii hata wewe. Tuone kwenye
Hiyo title deed
Title deed utanipea.
utanipeleka.
mnapigania ni yangu.
Utanipea.
Aya, wacha tupee daktari time uongee.
Si yako wewe, na wewe nyamaza.
Ni yangu.
Si yako.
So mtu ambaye mimi naongelesha hapa ni Angela. Sawa sawa.
Angela kuja hapa tukufunze daktari akuongeleshe.
Angela, wakati umefika hapa nilijaribu kutuongee, lakini ni kama ulikuwa upande mwingine au ulikuwa umeona labda sisi ndio wabaya. Sawa sawa. Lakini ni kila mtu ako na chaguo lake. So kitu ambacho ndio nataka nirudia mara ya mwisho na sitarudia tena kwa sababu sipendi kuongea maneno mengi, uwe naharibu maneno. Sasa Angela, mimi nilikuwa nakuomba, mimi ni kama baba yako, ni kama guka yako, sawa sawa. Wewe ndio uko na title deed na najua ukweli ni kwamba umekasirika kwa mambo ambayo ulikuwa unajaribu kuingiza, sawa sawa. So mimi nilikuwa nakuomba kama unaweza tuenda, tunaweza mungoja hapa mtoto yangu, si ndio? Kuna viti hapa tunaweza kaa tukamungoja, akaenda akakuja na title deed. Ukishakuja nayo kuna vitu ambazo tunaenda kukusaidia, hatutakuacha bure, sawa sawa. Hata Stella ako hapa, unaweza mtafutia hata kazi, sawa sawa, kuliko hii mambo ya kupelekwa huku kama unazungusha kama nyanya, unapelekwa huku unapelekwa huku.
Ama daktari atakusaidia upate kazi.
Hata mimi mwenyewe kwa nafsi yangu, yes.
Naona heri hivyo kwa sababu mimi bado sijamsamehe.
Mimi kama nafsi yangu ndio maana namwambia achukue ile jukumu, aende, akishaleta afike hapa Sitakosa kitu cha kumfanyia.
Mm.
Lakini sasa akianza hiyo tabia ambayo sipendi, sasa hiyo huwa nakasirika.
Daktari, mimi nakuomba
Mm.
Na hata sai kama atapatikana kwa jambo, mimi nitaangalia tu ni kama ni mtu ambaye sijui.
sana.
Mm.
Sawa sawa. Sasa Angela, tafadhali.
Mm.
Naomba tu, ndio maana uko hapa. Ndio maana uko hapa. Tunaweza kungoja, wewe kimbia.
Ngoja.
Wachana na mama ya Stella. Hiyo mambo yake tamazana naye, lakini kwa sababu ukikataa sasa itabidi ni waunganishe wawili. Sawa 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 sawa.
Hakuna title inarudishwa.
Wewe na wewe nyamaza, unanipigia kelele kwa masikio.
Title
Huyu alikupea title deed ya kazi gani?
Sasa okay, mimi aliniambia nikae na title deed niweke kwa sababu ni anytime inaweza kuwa accessible juu ya hiki kimtu kilikuwa kwake.
Mhm. Juu inafuata. Mhm.
Na si alikuwa anashamrudishia.
Mhm.
So akaona kuna possibility hawa wanaweza shikana ama maybe huyu na hangepatia any.
Mm.
Okay, alikuwa ameshaanza kutrust hawa wawili, stories sijui za marriage and stuff.
Mm. Mhm.
Akaniambia hawa ni unlearned, wanaweza confuse watu.
Ati unlearned.
Shut up.
Yeah.
Yes, ni ukweli.
Mbona hukupea hawa title deed?
Aliniambia hawa ni unlearned.
Kwa sababu hawajasoma.
Eh?
Hawajasoma.
Wewe umesoma.
Mbona hukumpea?
Wakina Roni nani amesoma?
Eh, ndio maana sikuwapea.
So mtu ambaye amesoma ndiye anafaa aikeep.
Eh, juu niliona nikiwapea mtaharibu ndiru yangu. Eh, mtaniharibia.
Yaani
Eh.
nyinyi wawili
Nyamaza, sasa umesomeshwa.
mmeshikana kutusi wazazi wangu
Nyamaza, nyamaza,
Ati
wajasoma.
nyamaza.
unlearned.
Eh, hawangeweza.
Mnaita wazazi wangu hata kama tuko na issue mimi na wazazi wangu, hamwezi tusi wazazi wangu unlearned.
Kwani si
Hakuna
Wewe kwanza unajua una heshima.
unlearned? Kwani si unlearned?
wapi hapo matusi ni ya nini?
Unaita mzazi wangu unlearned kwa nini?
Kuambiwa si kusoma si kusema ni matusi.
Hata wewe kama sikusaidia ungekuwa umesoma.
Na wewe hata kama ulipeleka shule, wewe ni mwana, wewe mama wewe uko na roho chafu sana.
Yaani
Nilikuwa nishasema
gani? Kama ningelikuwa na roho chafu
Mama uko na roho chafu.
hii kitu,
Mama uko
ungetoka kwangu
nilikuwa nimesema
na roho chafu
kitambo.
kitambo.
Saa hii ndio naona roho chafu.
na umeshikana na shetani mwenzako hapa.
Saa hii ndio naona roho chafu.
Rusi, itaendelea kwa hivi tukiendelea hivi.
Ungekuwa na roho chafu singekusomesha.
So wewe ulipewa title deed ukaambiwa uweke juu inafuatwa.
Singekusomesha.
Yes.
Na sasa saa hizi tunataka hiyo title deed juu wacha story mingi, rudisha hiyo title deed upee Stella.
Sasa mimi daktari amenisihi na pia mimi namsihi the same way.
Mm.
Eh.
Tafadhali mimi title deed sirudishi.
Mm. Reason being?
Kwa sababu hao watu imekuwa like the whole thing imekuwa tu hao watu ni kushinda wakinionyesha onyesha pesa, utajiri utajiri.
Mm.
Sasa unasikia sasa inafaa kurudisha. That is kama narudisha hizo title deed until the deal is done.
Mm.
See, we had a deal.
Deal gani?
Deal gani?
Alisema ngoja tu.
Alisema ni stick with her and okay, alisema kuna some deals aku mention, but aliniambia step to step ndena nikijua the deals ni gani.
Mm. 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 So kuna nini hiyo unataka akupee kwanza?
Na already tulikuwa kwa the process ya ku run one of the business.
Mm. Mm.
So mimi until the business is done, the deal is done.
Which deal?
Kama basi ni kurudisha title deed, si kuna hiyo pesa anasema alikuwa amepatiwa.
Mm. Wewe na Baba Stella.
Aniletee, aletee dem mwenye anafaa kwenda kwa Baba Stella.
Mm.
Anipatie pesa nimpatie title deed, period.
Hakuna cha pesa na title deed yangu mimi utapea.
Kwa sababu this is a mess.
Mbona wewe ulipewa pesa na hukumpea basi?
Mbona
Mbona hukumwambia?
Kwa sababu nilikuwa na nimpee lakini amekimbilia.
ukuleta?
Amekimbilia kule hii maneno umekuwa na haraka mingi juu nilikuwa nataka nikwambie.
Nimekimbilia mimi nimekupata hapa. Si nimekupata kwa si mimi nimekupata kwa meeting kama already kila mtu ashajua. Mimi nimekimbililia aje?
Na mbona wakati umeitwa mbona ungekataa?
Hizo shughuli mna discuss hapo tafadhali.
Ningekataa niseme nini?
Basi ungekataa useme haupatikani.
Haya, sasa tufanye hivi.
Mbona wewe unajileta hapa?
Sikia huyu ati niseme sijapatikani?
Yaani tunafanya ndiru na wewe unakuja kuharibu.
Mimi hata nimejua nikifika hapa.
Sasa wewe haribu utajiharibia, lakini title deed yangu utanipea.
Nilikuwa naitwa na daktari nikose kukuja.
Tutashinda hapa.
There is no way ningeitwa na daktari nikose kukuja.
Daktari, mimi naona tupanishawa juu hao watatuweka hapa.
Now one thing I'm telling you, nisikupatie title deed kama hujanipatia hiyo pesa.
Excuse me.
Na wewe hiyo ndio yenye tulikuwa
Period. Hivyo tu.
Angela, excuse me.
nayo, na wewe umeenda zero na umetoka nothing na title yangu utanipea.
I don't care. Ni sawa, I don't care. I don't care about the deal anymore.
Title deed.
Madhe na Angela.
Yes.
Jana nimejua ni deal za ujinga.
So
Hataenda zero eh.
Excuse me.
Sifanyangi deal za ujinga.
Ataenda zero.
Excuse me.
Title deed yangu ataweka hapa.
Hataenda zero.
Hizo madeals mnafanya, hizo madeals mnafanya, sina title deed yangu.
Ataenda zero. Pesa nilimpea arudishe hivyo hivyo.
Na hivi vile mnafanya inakamtatuweka hapa mwaka mzima mkifanya fanya hapa, oh siwarudishi sijudishi. Daktari tafadhali please.
Daktari fanya mambo yako.
Hebu labda ni kama hawaja learn lesson yao.
hawalani kabisa.
What is lesson?
Sasa ni nini tena jameni?
Kwa sababu mimi nimekuja hapa kupata title deed
Daktari, daktari, daktari.
Mama
yangu.
Hey, hey.
mkubwa, mama mkubwa. Kumbe wewe ni wa biashara
Unajua
Sasa ukubwa hapa ni
chafu.
Haya, sawa.
akili.
Mtu hawezi kuwa punished two times.
Biashara chafu.
Nishapata punishment yangu.
Aje. Aje.
Ni kama hauja learn lesson.
Oh, sasa utapanishiwa.
Mna punish nini?
Aya, rudisha title deed basi.
Mtu hawezi kuwa punished two times.
Rudisha title deed.
Check, unajua
Hiyo story ya pesa
Powers doesn't work two times.
daktari amesema utasaidika kupata vitu, utasaidika
mtasaidiana but out of this.
Kwanza nilipatie hiyo do, anirudishie, anipatie do ilifaa kukua yangu, nimpee title deed.
kupata. Sasa hiyo hiyo usikane na mambo ya Stella kupewa title deed. Enda ulete title deed upeane, alafu hizo mambo zingine utasaidika.
Yes.
This time round
Utapewa.
Yes.
daktari, you have to forgive me. Itabidi tu umeniforgive.
Unajua mtoto wangu, mtu ambaye ameharibu maneno hapa, ambaye amesambaratisha kila kitu, alikuwa ni mama ya Stella, sawa sawa.
Mm. Mm.
Na nini?
Na kama ni kuna mtu ambaye alifaa panishiwe, ilifaa ni mama ya Stella, sawa sawa.
Mm. Mm.
Tena.
Lakini sasa
Mm.
Angela Yeye ndiye ako na title deed, sawa sawa.
Mm.
Na akipeana hii title deed itabaki mtu mwenye atakuwa na makosa ni mama Stella. Lakini kwa sababu sasa Angela pia ni kama kuna kitu ambaye imeanza kumea ndani mwake, sasa itabidi waweke kwa kikapu moja kama ni punishment, sasa wapunishiwe wote. Hiyo ndio neno langu la mwisho.
So Stella, unataka mama yako na Angela wapanishiwe?
Kama wanaendelea hivyo vile wanaendelea, wacha wapanishiwe wote.
So, unataka wapewe punishment gani? Ndio waende hiyo title deed mahali iko walete.
I think ile ya kujikuna ndio, hiyo ya kujikuna ndio inafaa. Hiyo ndio inafaa. Hiyo ndio inafaa kwa sababu ile yenye alipewa ya kwanza Wacha ongezewe kutoka ile ya kwanza, ni kama hakushika vizuri.
utakuwa punished.
Kwa hivyo ajikune.
So nani
atarudi wewe.
Madhe, juu hata sitamtambua kama mamangu, Madhe na Anji.
Huyu atapewe double.
Wajikune.
Huku hakuna huruma please. Huruma ni estate.
Wapanishiwe.
Wajikune, wapanishiwe wajikune. Jikune, mjikune, mjikune hata kuliko mara ya kwanza. Ni kama hiyo ya kwanza haikuwa shika kwa akili.
Madhe apewe double kujikuna.
Akili. Hakuna kitu daktari anaweza nifanyia. Hakuna kitu ita happen
tena. Sitaki punishment.
Mwambie alete.
Title deed itarudi.
Mwambie alete.
Hapana.
Mwambie alete kama unataka punishment.
Sasa unajua shinda ni nikimwambia alete ndiru zangu zote zitaharibika.
Haya bosi, mtapanishiwa.
Hata zangu zitaharibika na ndio maana sirudishi. Na hakuna kitu pia daktari mwenyewe atafanya.
Rudishe vitu za wenyewe.
Haya, mtarudisha?
Mimi nayo siko ready kurudisha.
Upanishiwe. Upanishiwe.
Acha tu afanye kenye atataka kufanya.
Diri yangu haiwezi haribika mimi.
Daktari naye afanye tu kenye atataka kufanya sasa.
So hautarudisha?
No.
Hauwezi rudisha?
No, siko ready this time round. This time round nayo siko ready kurudisha hiyo title deed.
Utaumia.
Daktari, tufanye hii kitu. Hebu. Hapa tutakaa mwaka mzima.
Stella, wewe nihurumia.
Hata akimbebeleza hawezi rudi kwake.
Wewe tulia,
Hana kakitu saa hii.
Wewe tulia.
Saa hii hana kakitu. Unless akuja anibebeleze, lakini mimi siwezi kubali.
Si mimi ndio nilikuwa na mchunga. Mimi ndio nilikuwa na mchunga. Sasa kama You keep quiet, Stella.
Na pesa ya nani?
So
Mtoto yangu, shughuli ni mingi. Si kazi peke yake nashughulikia. Niko na hapa sehemu tofauti tofauti. Sasa wakati na kuja hapa kwa kikao, alafu sasa mnaanza kunipeleka hivi na hivi, naona kama mnaniwestia muda wangu, kwa sababu kuna wengine pia wanahitaji msaada kama huu. Sawa sawa. So mtoto yangu, umesema wajikune.
Yes. Wajikune kabisa.
Alafu waende walete wao wenyewe hapa.
Yes.
Na wafuate pale hiyo title deed wameificha wailete.
Sawa sawa, uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari?
Yes.